Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Isaac Sepetu
Yep.
hapa, naye bwana ameweza kutoa story, lakini kwa sisi wataalamu wa mambo tumeweza kunasa kwamba hii story inamlenga nani.
Sawa. Kabisa.
Unakumbuka kipindi cha nyuma bwana Wema Sepetu aishagawahi kusema kwamba Diamond aishagawahi kumpiga.
Yep. Na sio ni kipindi kile ambacho Shilole alikuwa amepigwa, akawa ameulizwa naye sasa, akawa amefanyiwa interview, akaulizwa kwamba swala unaonaje Uchebe kampiga Shilole na akamuumiza mpaka imefikia pointi wakaachana. Wewe unapenda kwenye mahusiano yenu au ukiwa na mwanaume akupige pige? Ni miongoni mwa wadada ambao walijitokeza mbele na kusema kwamba yeye anapenda kupigwa kwenye mahusiano yake. Kwa hiyo yani yeye anapenda kupigwa kwa sababu sometimes unajua mwanamke huwa anaweza kufanya kitu kwa makusudi, au anasikia wengine wanapiga hivi kipigo na kwaje.
Ni ujasiri wa hali ya juu.
Anajua sio wanahisi labda ni la fulani hivi, kumbe hamna. Kuna mtu akakupiga na chuma akakuachia jeraha ambalo
Sasa jiulize kama Shilole alivyopigwa na Uchebe. Mtu amesinzia.
Unachezea ngumi ya sikio, unaamka.
Uchebe unajua Uchebe alikuwa amedhamiria kuua.
Kuna kupigwa labda yeye unajua labda alichokuwa anaongelea Wema Sepetu sio kipigo. Unajua kuna kipigo, kuna watu wanapiga mpaka wanasema hivi huyu mwanaume lengo lake ni nini? Nataka uwe. Unajua zile kuna watu wanapiga iseni hatari. Mtu anampiga mwanamke mabuti manini. Labda Wema Sepetu kwa labda ni kutokupiga hiyo tu makofi makofi kwenye mapaja nini kidogo, lakini watu wanapiga mpaka wanasema namna gani hapa?
Sasa Wema Sepetu bwana akaweza kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram akiwa ameng'ara kweli kweli. Asio Wema Sepetu wewe limeanza kurudi.
Unaona, angalia tu mshamtamani. Angalia tukapendeza tu. Amevaa
Asi ndio lazima tuangalie majaliwa.
Akapendeza tu yani by the way.
Na wewe.
Wewe unakagua sana ndugu yangu. Utapata laana, utapata dhambi za bure.
Haya bwana, ngoja niwaachie wana Together wakague, lakini mimi kwa mbali naona wacha nimalizie malizie wewe ulipo. Wema Sepetu akaja akaandika kwamba nakumbuka zamani wakati naanza mapenzi na mwanaume fulani hivi, alishanitamkia hajawahi na hatowahi kumpiga mwanamke.
Okay.
Anasema ila kwangu bwana aligonga mwamba na hicho kiapo chake.
Kwa manake asivyo wameanza kuwa hawa watu by the way, mimi nikasema tu kwamba huu ujumbe ni wa Diamond. Na sasa hivi kilichobaki wanatafuta namna ya kurudiana ila kuanza kuzungusha matukio ya zamani. Diamond alikuja sema tuifungiana wiki nzima chini nini, huyu naye anakuja anaanza na skendo za na stori zake ambazo zinaonyesha kwamba maisha ambayo alikuwa anaishi kipindi cha nyuma, kwamba kuna mwanaume fulani ambaye kipindi naanza naye mahusiano aliniahidi kwamba mimi sitakuja kupiga mwanaume wala mwanamke, lakini akajikuta visa vya Wema Sepetu mpaka akaja akampiga.
Mwanamke anasema lakini kiukweli nilinjoy sana kile kipigo alichopigwa na ule mwanaume.
Kupigwa. Sawa.
Anasema moral of the story. Moral of the story maana yake ni nanili, yani nini lengo la story hii?
Madri. Okay.
Akaja akasema kwamba kupigwa na bebi wako kuna raha yake, haswa pale kwenye kubembelezana.
Sawa.
Ila sasa sio tupigane kama wezi, kidogo tu sio mbaya, alafu iwe mara moja sio daily.
Sawa sawa. Okay, mara moja moja.
Anasema sio lazima wote tufanane, kuna wasiopenda kupigwa, ila as for me kushtuashtua one time, anasema kwamba is very healthful kwamba is very healthy jamani, kwake yeye.
Kwake anapenda.
Anasema kushtuashtua one time, one time, anasema kwamba kwa afya ni nzuri sana jamani.
Da. Kwa maana yake Wema Sepetu anaweza kafanya visa vya lazima ili umpige. Yaani by the way mimi kwa mfano labda ndo napata chance ya kudate na Wema Sepetu, siwezi kumpiga. Kwa sababu nitakuwa najua kwamba huyu mwanamke anafanya makusudi ili nimpige, aanze atafutie sababu labda tu, yani nimpige tu kwa makusudi. Lakini kuna sababu zingine naweza nikakupiga kwa sababu kwa mfano labda unaweza kuchat na wanaume ambao siwaelewelewi, afu mbele yangu lazima kidogo hapo niunyoshe mkono kidogo, sema namna gani mama, mbona unanipanda kichwani? Kwa hiyo Wema Sepetu anasema hatuwezi kufanana by the way, lakini yeye kwa upande wake anapenda kupigwa na asivi. Kwa hiyo anaanza kutukumbushia Matukio ambayo kufanyika zamani yeye pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu aisha kusema kwamba mimi Diamond alisha kunipiga. Aisha kunipiga na nikapigika kwa sababu nilimkosea.
Huyu hapa sasa, baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa kidogo ni nyingi. Huyu hasa kwamba ukipigwa wewe inatosha.
Wengine hatuhitaji.
Ila hata amesema watu hatufanani.
Tunatofautiana. Kwa hiyo kuna watu ambao hawapendi kabisa, kwa watu wengine wanapenda kupigwa. Hivi kweli kuna mtu wanapenda kupigwa kweli?
Si ndio Wema? Sasa tunasoma hapa nini ndugu yangu?
Kuna kabila nataka si Mkuria, kule anasema kwamba mwanamke usipompiga kama vile humpendi.
Wakuja. Wakuja.
Yaani kipigo lazima, yani.
Umpende kabisa, yani kipigo lazima.
Kwa lazima apigwe. Kwa hiyo yani manake usipompiga anaonekana yani ni mtu ambaye huna true love kwake.
Yani ulimuoa kwa bahati mbaya.
I say, wanawake wa hivyo ndugu yangu.
Kuna mapenzi ya dhati kwake.
Kwa hiyo sisi, mimi siwezi nikaoa mwanamke wa hivyo kwa sababu anaweza kufanya hata makusudi, hata akakupiga yeye ili umpige. Sasa kwa nini sio ambaye anapenda shari? Kwa sababu wengine hatupendi hata maugomvi. Kina Wema Sepetu kwa takiwa aishi kule.
Huyu mwingine hasa kwamba huyu hasa kwamba sisi, anasema kwamba sisi ni nani tupinge. Anasema kwa kweli mimi siwezi kamwe kumsapoti Wema. Kwa sababu kwamba kwa kweli maana si wengine ndoa tulikimbia sababu ya vipigo. Kwa sababu kwamba kwa kupigwa kwake tumepigwa pia.
Okay.
Anasema hivyo apigwe tu yeye. Kwa sababu kwamba nani huyo Wema au ndo naanzaje? Kwa sababu kwamba kuna mwingine basi hapa itakuwa kuna jambo linaendelea. Maana sasa hivi walichokifanya, wanachoanza kukifanya hapa ni kama tu Faima na nali mambo ni sawa na mambo ya Paula na Rayvanny.
Mambo ya TBT na Rayvanny. Huyu anaandika huku na huyu anakuja anajibiwa huku.
Kwa sababu kwamba Wema Sepetu hizi tabia za Kikuria wamezitolea wapi? Yaani wewe wakuwa kama Mama Boke kweli? Yaani unajua hufanani kabisa na kupigwa. Anasema kwamba wapo bwana wenye majina ya kutumbuliwa, ya kubutuliwa, wakina Amina, Asha, Mwajuma, Zubeda, Zaina. Yaani wewe hata ukiwa umelala tu unaweza kupigwa bila kosa. Wakina Asha hao, wakina Amina hao, wakina Mwajuma hao, wakina Zubeda. Yaani hata wakiwa wamelala.
Bila kosa tushangaa tu buti. Wakina Zuena
Kwa sababu kwamba hapo kwa Zaina hapo, tutake radhi jamani. Mbona jirani yangu Wema anatumbuliwa kila siku? Kwa sababu kwamba anatuchota huyo. Kwa sababu kwamba nimecheka jamani eti Mama Boke. Kwa sababu kwamba anasema haki ya Mungu hata mimi napenda sana. Anasema afu bebi wangu ana uhindi ndani yake, akinibembelezaga analiaga kidogo. Oh, kwamba cha upepo mimi. Anasema naishiwa nguvu kabisa japo nimepigwa. Kwa anakupiga alafu anakubembeleza samani.
anakubembeleza, ana kauhindi fulani hivi.
Sometime yani unanikwaza.
Lakini sijafanya makusudi mamangu. Naomba unisamehe.
Samani sana.